Tujifunze msingi wa kulielewa gita na kuendelea kukua katika gita. Na moja kwa moja, usijifunze gita la solo kabla hujajua kupiga rhythm. Ni makosa makubwa sana, ni makosa makubwa sana. Ndio utatamani kujifunza solo kwa sababu solo ni nzuri, kwa sababu solo ni ina kama tabia kama ni ina yani ina kama kaumaarufu, ni nzuri zaidi ukajua msingi. Sasa msingi wa kufanya gita la solo zuri ni ujue kucheza rhythm. Sasa rhythm inaongozwa na mishiko mama mitatu ambaye ndiyo msingi kabisa wa gita, ambaye ni 1 4 5 1 4 5. Kwa yani step ya kwanza ya kuelewa mishiko ambayo ni ya kwanza kabisa, unatakiwa uelewe mishiko ambayo ni namba 1, namba 4 na namba 5. Mara nyingi sana hii ndio inayotangulia kumpa mtu msingi wa kuelewa gita. Mambo mengine 1 mpaka 7 utazielewa tu na progression zake vile zinavyoenda. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa kwamba 1 4 5 ndio msingi mzuri wa wewe kujua, kwa sababu rhythm nyingi zinakuwa zinacheza kwenye mizunguko hii ambayo ni 1 4 5. So mishiko yetu hii mama ambayo ni mitatu sasa ina majina yake ambayo ni C shape, E shape pamoja na A shape. C shape, E shape pamoja na A shape. Na hapa tuliposhika ndo namba moja yetu, yaani mahali popote pale utakapoanzia pale ndo namba moja yako, haijalishi ni ufunguo gani, popote pale kwenye gitaa mahali pale utaanzia kupiga ile key ya kwanza ndio namba moja yetu. Kwa hiyo namba moja yetu ni hapa ambayo ni C shape, E shape ni namba 4 yetu, namba 5 yetu ni A shape. Sasa C shape inashikwaje? C shape inashikwaje na E shape inashikwaje na A shape inashikwaje ili tuweze tengeneza rhythm. Msingi wa gitaa uko hivyo. Kwa hiyo sasa C shape inashikwa moja kwa moja, unashika hiki kidole cha kwanza pale mahali unaanzia, unashika kuanzia uzi wa 4 mpaka uzi wa kwanza, kidole cha kwanza. Alafu unaleta hiki kidole kinachofuata, unakuja unashika uzi namba 2 peke yake. Usiguse chini, usiguse uzi wa mwenzake wala juu usiguse, hakikisha imeshika huo uzi mmoja. Alafu kidole kinachofuata cha tatu kinakuja kushika uzi namba 4. Ikiwa point ya hiki kidole ni kishike uzi namba 3, hiki namba 2, hiki namba 4, alafu tunapata nani C shape yetu inalia hivi. Inatakiwa ilie tundundunda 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 tundundunda. Mara nyingi sana rhythm inahusisha uzi wa 4, wa 3 na wa pili. Ya uzi wa kwanza utalia, lakini waga sio maalum sana. Kwa hiyo maalum sana ni uzi namba 4, namba 3 na namba 2. Huo ndo mshiko wetu mama. Tundunda tundunda tundunda. Alafu C, hii ni C shape. Sasa step yetu C shape ambayo ndo namba moja yetu. Sasa namba 4 yetu ambayo ni E shape, unakuja tu unasogea step moja kutoka hapa uliposhika, unasogea hapa step moja. Hiki kidole kinashika uzi wa kwanza na wa pili peke yake. Alafu kidole kinarudi kinakuja kinashika uzi namba 3 peke yake, na hiki kinabaki pale pale kinashika uzi namba 4. Kwa hiyo yenyewe inalia. Kwa hiyo tunaanza C shape, alafu C nani E shape, unaona kuna kitu kinaanza kutengenezeka. Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo C shape, E shape, alafu ukija sasa kwenye A shape, A shape unashika tu kidole kimoja kuanzia uzi wa 4 mpaka uzi wa kwanza. Yenyewe iko hivyo tu, ni kidole kimoja tu. Kwa hiyo tukitengeneza mziki tunaanzia hapa kwenye C shape. Alafu tunakuja A shape, tunarudi tena C shape. Ndio mzunguko wetu ulikuwa unaenda. Kwa hiyo ukitaka kuwa mpiga solo mzuri ni muhimu sana ukajua kucheza rhythm vizuri kwa ufasaha. Itakusaidia sana na itakupa nguvu sana na itakufanya ucheze gita ambalo ni zuri mno. Kwa hiyo the first Ya mshiko wetu wa kwanza hapa tumeanzia ni C shape. C shape tumesema inashikwa hivi. C shape tumesema inashikwa hapa hivi, ikiwa kidole hiki kimeshika nyuzi zote kuanzia uzi wa 4 mpaka wa kwanza, inakuja hiki kidole kinashika uzi namba 2 peke yake na hiki kinashika uzi namba 4 peke yake, ndo tunazalisha C shape. Tukasema E shape unasogea step moja hapa hivi, alafu unapangua hiki kidole cha kwanza kinashika uzi namba 2 na namba 1, kidole hiki kinashika uzi namba 3 na hiki kinabaki pale pale kwenye namba 4. Hakikisha kila kidole kiko kwenye bridge yake, kila kidole kiko kwenye chumba chake, ndivyo inavyotakiwa. Alafu E shape inakuja inalia tu. Alafu tunakuja kwenye A shape, ni kidole kimoja tu hapa tulikoanzia, kuanzia uzi wa namba 4 mpaka uzi wa kwanza unapiga. Kwa hiyo tukitaka kuzalisha rhythm sasa, ili tuelewe kwamba ambacho tunatakiwa kupiga, tunaanzia hapa kwenye C shape, alafu E shape, unakuja kwenye A shape, unarudi tena kwenye E shape, ambaye ni 1 4 5 4, unaanza tena 1, yani inaenda hivyo. Kwa hiyo ni 1 4 5 4. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya C shape, E shape, A shape, unarudi tena E shape, unaanza tena moja, C shape, E shape, A shape, unarudi tena moja, E shape. Kwa hiyo unacheza rhythm yako. Yaani ni rahisi sana. Sasa huu ndio msingi wa gita. Ukielewa kucheza hivi, solo itakuja kuwa ni rahisi sana. Kwa mfano hapa tukitaka kupiga solo, tunachoongeza tu ni uzi namba 1. Kwa hiyo tukipiga tayari ni solo. Alafu kwa tayari ni solo. Sawa. Kwa ni rahisi sana, ni muhimu sana ukaelewa ambaye ni C shape, E shape pamoja na A shape. Ni vitu vya muhimu sana kwa sababu ndivyo vitu vinavyotangulia kwenye gitaa. Vitu vingine ambavyo vitaongezeka kuanzia namba 1 mpaka namba 7 ni vikolezeo tu, lakini the first ni A shape, C shape pamoja na E shape. Ndio vitu ambavyo vinatangulia sana kwenye gitaa, ndio vitu ambavyo ni msingi wa gitaa. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa kwamba kuna C shape, kuna E shape, alafu kuna A shape, alafu ukazitengenezea rhythm. Haijalishi, unaweza usifate hiki ambacho nimepiga mimi, unaweza ukatengeneza melody yote ambayo unaweza ukaimba nayo pia. Kwa mfano unaweza ukafanya hata hivi, unaweza ukafanya C shape, A shape, na unakuja tena nani E shape, unarudi tena A shape. Kwani vyovyote vile tu, lakini the first lazima uanzie hapa kwenye C shape ambayo ndio namba 1. Kwa hiyo lazima uanzie kwenye moja, ukianza kwenye moja lazima moja, unaweza ukaja kwenye 5, ndio ukaja 4, ukaja tena kwenye 5, au unaweza ukaanza 1, alafu 4, alafu 5, 4. Kwa hiyo ni vyovyote vile utakavyotengeneza, lakini mshiko wetu ambao tulikuwa tunapiga ulikuwa unalia hivi. Kwa hiyo huu ndio msingi wa gitaa ambao wewe unapaswa kuuelewa. Narudia tena, usijifunze gita la solo bila kujua rhythm. Rhythm ndio itakusababisha wewe uwe mpigaji mzuri ambao utaelewa gitaa lako kwa uzuri na kulitatua kupita kila mahali, kwa sababu tayari umeshaelewa mzunguko wa A shape, C shape na E shape zinaendaje. Ukielewa hizi Ambalo halitakuumiza kichwa, itakuwa ni kuapply tu na kucheza kwa uhuru kabisa. So Mungu akubariki, Mungu akutunze, tuonane somo linalofuata.